Unapohitaji ukubwa lazima ucheze na hawa kambale. Kwa hiyo sisi kwenye draw tukawa tunasubiri tupangiwe yule mkubwa. Hakuna shortcut tu. Ukubwa tunaoutaka Afrika huu hatuwezi kupata kwa namna nyingine yeyote. Lazima tupasuke pasuke sana hapa, na ndio maana kipindi kile tunakula tano na Al Ahly, sisi kama Simba haikutusumbua kwa sababu ilikuwa ni process ya kuelekea kwenye ukubwa wetu. Wakati tunakula tano na AS Vita Club hatukuwa na mashaka kwa sababu tulikuwa tunatengeneza confidence kwa timu yetu, na tumejitafuta, tumejipata, tunashiriki robo finali asubuhi, mchana na jioni. Ni baada ya kupitia hayo mateso ya kujifunza. Sasa tukapongezana na mwalimu Robertinho ya kwamba ameingia Wydad Casablanca kwenye chaka la Simba Sports Club. Ni
Kuna artwork fulani ambavyo asili yake ni Simba, watu wengine wote wamefuata
Za kutisha
za kutishatisha zile. Waarabu wakaona hawa, ngoja sisi tukaingia, wakaanza mule mule kwanza, sema tunapigana na vita kwanza kwenye mitandao.
Tarehe 21, 22 ndio mnaanza mikiki mikiki, sio mbali.
Tarehe 22.
Tarehe 22 eh?
Yep.
Tarehe 22 sio mbali. Na mwanzo wakati unazungumza unasema kila mmoja aweze kufanya kazi yake inavyotakiwa, kuanzia wachezaji, ukija viongozi pamoja na mashabiki.
Yeah.
Wakati ndio huu sasa, Ahmed, mipango tayari mmeshaanza kukaa vikao huko kuona namna ambavyo mnafanya sasa ili kwenda kuwakabili Wydad.
Kikao tunakaa leo saa jioni saa 9 baada ya kumfahamu mpinzani wetu tunakaa kwa ajili ya kuanza kuangalia ni kwa namna gani tunaingia kwenye hiyo mechi.
Okay. Mnaingiaje vitani?
Na mechi hii ni mechi ambayo tunakusanya robo fainali 3, 4, tunaziangalia zile robo fainali zetu positive na negative za kila robo fainali, alafu tunachanganya tunakuja kupata kitu kimoja ambacho tunakuja kukifanya kwenye robo fainali hii. Tunaangalia makosa ambayo tuyafanya kule tuyaepuke kwenye robo fainali hii, tuende tukafanya vizuri. Lakini kwa upande wa technical na vile vile watakuwa na vikao vyao baada ya kumjua mpinzani, ili sasa na wenyewe waanze kupanga mipango yao ili tuelekee kwenye mchezo huo. Na kitu kizuri, jana nilikuwa nazungumza na mwalimu Robertinho, ilitangulia draw alafu ndio ikaja mechi ya dabi ya Wydad na Raja. Kwa hiyo mwalimu akasema nitaitumia zaidi hii dabi kuiangalia Wydad Casablanca, kwa sababu kwenye mechi ya dabi timu ndio huwa inacheza kwa uwezo na ubora wake wote. Kwa hiyo akasema atautumia mchezo ule kuangalia zaidi positive na negative ya Wydad ili na yeye ajue wapi pa kuanza kufanyia kazi na kutengeneza mipango yake ya kiufundi kuelekea kwenye mechi hiyo. Kwa hiyo kiujumla tu niseme ya kwamba katika idara hizo mbili tayari mipango imeshaanza. Idara ya mashabiki na wenyewe vile vile wanapaswa kuanza kujiandaa kuelekea katika mchezo huu. Na mchezo huu Tunu, niwaambie tu mashabiki wa Simba, mechi zote ambazo tumecheza kuanzia preliminary hatua ya kwanza mpaka group stage, hakuna mechi ambayo tumejaza uwanja msimu huu. Mechi hii tunapaswa kujaza uwanja kwa sababu tunakutana na mpinzani asiyekuwa wa kawaida Wydad, lakini kama haitoshi nyumbani kwao, hiyo itakuwa ni silaha yake namba moja. Tutakapoenda Wydad tutakuja kuwahadithia, lakini mashabiki wa kule ni wehu kweli kweli. Kwa hiyo na sisi lazima tutumie advantage ya nyumbani kwetu hapa kujaza Benjamin Mkapa na kufanya fujo zote.
Ya nyumbani,
Yaani lazima wafeel ya kwamba wapo ugenini.
Fujo? Fujo kwa tafsiri gani?
Fujo kwa maana ya kelele.
kushangilia.
Ah. Maana fujo ina tafsiri nyingi.
Fujo. Tusipigane.
Kushangilia.
Ni kushangilia, tushangilie. Nitakupa mfano mmoja. Wakati tuko na Raja, wachezaji waliingia uwanjani kwa ajili ya ile pitch filling. Yaani alivyo mbele alikuwa ametangulia Muzamil. Yaani alipokatiza tu Muzamil kuingia uwanjani kule.
Dar es Salaam au kule? Hii hapa si ndo pitch feeling ilikuwa ni kurudisha basi kinyume nyume.
Na basi na ina taarifa yake nzuri tu, acha kupotosha umma.
Ndio.
Kwa hiyo alivyotangulia tu uwanja mzima ukalipuka kuzomea. Yaani unazomewa mpaka unaona kwani nimefanya nini? Sijui umeelewa. Wakati tunaingia
Yaani kosa lako kuingia kiwanjani. Sasa tutacheza mpira wapi?
Yaani unajiona kabisa kama umekosea yani, umeona bana. Alafu ni uwanja mzima. Tunaingia kufanya warm up the same things, yani ni kelele za kutisha. Na wale jamaa wanajua kukaripia kweli kweli. Kwa hiyo tunatakiwa kuyachukua hayo mazingira tutengenezee Wydad joto la majukwani, alafu tuwaachie nyota wetu wamalize kazi uwanjani.
Kama mfano.
Okay, jana mlikaa, ulikuwa wewe na kocha wawili tu mkitazama namna ambavyo draw inakwenda. Baada ya pale naamini kulikuwa na mazungumzo, kwa sababu kuna mkono pale wa kupongezana, kutazama pamoja. Ulikuwa ni kupongezana, kushuhudia pamoja, au mmempata mnyonge? Na baada ya hapo mlizungumza nini?
Ilikuwa ni kupongezana kwamba tumejitafuta, tumejipata.
Mmejipata.
Yani,
Safi sana.
Eh?
Wamejitafuta, wamejipata.
Kupongezana, tumejitafuta, tumejipata.
Ahmed
Umeona bana, eh? Kwa hiyo tukapongezana pale na mwalimu Robertinho.
Tumejitafuta. Hakukuwa na swala la kupeana pole japo kwa
Ah, pole hapana, pole hapana.
Hapo ndipo tayari wanapongezana, wamejitafuta, wamejipata.
Pamoja na yote, lakini
Yes.
Maanake unajua kuna watu nilikuwa na draw yao walivyo na Pyramid up against Marumo, kuna mtu kaamka kachinjia.
Akashukuru.
Anashangilia, eh.
Anaogopa Pyramid.
Sasa sisi Simba tumeshapita level hizo za kuogopa mpinzani.
Kuoga.
Sisi tunamtaka kila mpinzani.
Wewe sasa,
Yes, namtaka kila mpinzani. Unajua hakuna shortcut. Wanasema sisi kwetu Yombo wanasema usionee dagaa, onea kambale.
Onea kambale.
Umeona eh? Sasa Yombo.
Kwenu?
Yombo.
Nataka hizi kuna maneno yasisitizwe.
Kwetu Yombo. Umeona? Usionee dagaa, onea kambale.
Maanake kuna wakati nakuwa kama kuishi huku pembeni pembeni kama dhambi hivi.
Kama
Sasa sisi tunapaswa kujinasibisha nako. Lakini taarifa tu makazi ya Masaki hamna tena.
Umeona.
Nitakupa baadaye.
Aya. Huyu ni mkorofi.
Jemedari tuache.
Ngoja kwanza, hebu Ahmed malizia
Tuendelee na script yetu.
Kwa hiyo tunafanya sasa kuelekea kwenye hatua hiyo, na mwalimu akasema
Hapo kwa mwalimu hapo Ahmed, ndio tutakapokuja na kuanzia hapo hapo, tueleze vizuri mlizungumza nini na mwalimu hiyo jana.
Kazi ni mbweni.
Watu wanatamani kusikia.
Unapohitaji ukubwa lazima ucheze na hawa kambale. Kwa hiyo sisi kwenye draw tukawa tunasubiri tupangiwe yule mkubwa. Hakuna shortcut tu. Ukubwa tunaoutaka Afrika huu hatuwezi kupata kwa namna nyingine yeyote. Lazima tupasuke pasuke sana hapa, na ndio maana kipindi kile tunakula tano na Al Ahly, sisi kama Simba haikutusumbua kwa sababu ilikuwa ni process ya kuelekea kwenye ukubwa wetu. Wakati tunakula tano na AS Vita Club hatukuwa na mashaka kwa sababu tulikuwa tunatengeneza confidence kwa timu yetu, na tumejitafuta, tumejipata, tunashiriki robo finali asubuhi, mchana na jioni. Ni baada ya kupitia hayo mateso ya kujifunza. Sasa tukapongezana na mwalimu Robertinho kwamba ameingia Wydad Casablanca kwenye chaka la Simba Sports Club. Nini tunafanya sasa kuelekea kwenye hatua hiyo? Na mwalimu akasema
Hapo kwa mwalimu hapo Ahmed, ndio tutakapokuja na kuanzia hapo hapo, tueleze vizuri mlizungumza nini na mwalimu hiyo jana.
Kazi ni mbweni.
Watu wanatamani kusikia.